Hamudi, nichukulie hizo viti unipangie hapo. Nipangie hapo hizo viti vizuri. Panga hizo viti vizuri. Nataka deacon aende akae pale. Deacon kaa karibu na mlango. Deacon kaa karibu na mlango. Padre kaa kalia nyuma ya deacon. Catechist kaa mbele ya padre. Catechist kaa hapo karibu na padre. Pastor kaa katikati. Reverend kaa nyuma kidogo. Kaa nyuma. Kaa nyuma, kaa karibu na father hapo. Hapo. Hapo Reverend, hapo ni wewe. Apostle fuata Reverend. Kaa hapo, kaa hapo. Mtume kaa. Kuna mtume nani? Mtume Elijah na wewe ni mtume Rashid. Oh. Ama brethren ako wapi? Brethren. Brethren ako wapi? Kadi hapo. Yeah, sit. Yeah. Now the house is full of God's people. These are servants of God. These are servants of God. Yes? Wanatuambia Yesu ako karibu kurudi, tutengeneze njia zetu. Kama wewe ni mchawi, uache uchawi. Kama unabaka watoto wadogo, uachane, uache. Wacha kubaka watoto. Shida yako ni nini? Hawa mama wamejaa wote. Ukienda Nairobi wamama wako kama takataka. Ukifika Kakamega wamama wako kama takataka. Wako tu wamekaa hapo, wengine hata wako ndani ya street. Ukienda Koinange wamejaa, wanataka mtu, hawaoni hata mwenye ataenda bure, hata bila 10 bob. Wako wanataka na waoni. They are not seeing. They are not seeing. All over the world, women, women everywhere. In fact, saa hii ukienda ratio ya mwanaume na mwanamke, ratio ya wanaume na wanawake, ratio ya wanawake iko juu kuliko ya wanaume. Iko juu. Wanawake tuko kila mahali. Ukitembea hivi ni mwanaume, mwanamke. Ukienda huku ni mwanamke. Ukienda kwa choo umekutana na mwanamke. Ukienda kwa baa, ukitokea nyuma ya mlango, ukitokea nyuma ya mbele, mwanamke. Kila mahali mwanamke. Kila mahali. Ukienda kwa kware, mwanamke. Ukifika desert, wanawake. Hata nikichungulia tu hapo, nitaona Mwarabu mwanamke. Lakini unapata tu mwanaume amesimamisha chuma ya doshi mzuri. Mtoto wa 1 year and a half. Una rape mtoto wa 1 year and a half. Watumishi wa Mungu, mimi mniambie Yesu anarudi lini niende na yeye. Mimi sitaki maneno. I don't want. Tell me, when is Jesus coming back? I want to pack my things. I want to go with my Jesus. This world, no. There is a lot of evil in this world. Vile Mungu alituumba, hakutuumba watu waovu, alituumba watu wema. Na akasema nendeni kwa dunia. Mlinde mazingira yangu yawe masafi, muzaane, munitumikie mimi. Mimi sikusikia Mungu akisema enda mrepu watoto wadogo, maana watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Na hata Biblia inasema wacheni watoto wakaje kwangu. Mungu anasema hivyo, wacha watoto wakuje kwangu. Mwanamume tu amesimamisha chuma ya doshi, anarapu mtoto wa mwaka mmoja ni amazing. Very bad. Very bad. Najua labda hujui chenye nasema ama chenye ninaongelea juu yake. Wacha sasa nikwambie. Mnajua mtumishi wa Mungu Dani Wema, kuna familia imeenda kwake inataka usaidizi. Kiaje? Kuna mama jirani, jirani ya huyo mama. Huyu jirani ni mwanaume, mwanaume ako na miriba na mirija. Ako na muscles. Alienda kwake.
Akarepu mtoto huyo mama 1 year and a half. Mtoto. Na huyo mwanaume alikuwa na ugonjwa ambao unajiita ukimwi. Ambao ugonjwa ambao ukiamua unaenda kufast utatoka mlimani kama umepona. Huyu mwanaume I think ako na belief kwa kichwa yake eti ukilala na mtoto mdogo hivyo, ukienda na mtoto mdogo ukimwi itakuondokea. Ujinga ya mwanadamu hiyo. Misbelief zingine sijui watu wanatoa wapi. Ati ukilala na mtoto mdogo ukimwi itakuondokea. Imagine. So huyu jamaa alienda akarepu huyu mtoto mdogo 1.5 years. Akamrepu mtoto, spinal cord mama hakuna. Hakuna. Hey. Ukikuja hips. Umeshaiona kuku ameagua vifaranga and then kwa bahati mbaya ukuwa unakimbia mbio na ukanyage hiyo kifaranga. That's the way that man did to that child. Alivunja kila kiungo. Spinal cord hakuna. Hips hapa hakuna. Pelvic phew, ilienda. Mtoto ako na ukimwi, mtoto ako na TB. Last year. Sahii mtoto ako 2 years. Sahii mtoto ameingia 2 years. Na wakati huyo jamaa alimaliza hiyo kitendo, alishikwa na akaachiliwa. Imagine our serikali. Just imagine our serikali yenye inatulinda, yenye inalinda watu wanadamu, yenye inapea wanadamu. Serikali. Mtoto alirepiwa kwa sababu wajamaa wako na pesa, ufisadi ukafanyika, mjamaa hakushikwa, ako huru, anatembea tu akitupanisha miguu kwa mijulu zikapiga piga miguu yake ikiendaenda. Hakushikwa. Na amerepu mtoto wa miaka ngapi? 1.5 year. Lakini aliachiliwa, ako tu huru. Alafu mnataka tunyamaze? Tunyamaze? Hatuwezi nyamaza mpaka tuongee. Lazima tuongee. Mbona serikali iruhusu kuachilia watu kama hawa na kule kwa jela kuna watu hawakufanya makosa waliwekelewa. Wenye hawakufanya makosa wako jela, lakini wenye walifanya makosa wanatembea tu. Wanatembea tu. Eh? Wameachilia tu mashati, kifua inaonekana. Wanatembea, wanatembea tu. Wanatembea tu. Wakati huyu mtoto alifanyiwa kitendo, mama ya mtoto akakuja akakuwa mwenda wazimu. Ili affect hadi mama ya mtoto. Saa hii tunaongea hivi, mama mtoto ni mwenda wazimu, watu wangu. Si kuzuri. Mama ya mtoto ni mwenda wazimu. Kichwa ilienda. Mtoto ako hapa, hakuna mtu wa kumsaidia. Hadi wametafuta Dan Wema. Look how the society is evil. Just look how the society is evil. Alafu tunyamaze tu. We keep quiet, eh? Yaani watu wameweka tu pesa mbele. Wakifanya maovu watajua tuko na pesa, hata tukifika huko kwa jela ama kwa serikali sisi tutaachiliwa. Maana hata serikali inapenda pesa. Kwa sababu kama serikali ingekuwa na roho ya utu na huyu jamaa amefanya hii makosa na kuna evidence tosha, sahi angekuwa aliozea jela, angefungwa maisha. It's very bad. Very bad. Mtoto wa mwaka mmoja utapata nini kwa huyu mtoto? Ni nini kizuri chenye unaenda hapo ndani upate kwa huyu mtoto? Hey! Some men, oh. Some men. Sijui akili zilienda ama shida iko wapi? Ni nini mbaya?
Shuleni tulikuwa tunaenda asubuhi tunaanza kuokota takataka, eh? Penye miti, shule yetu ilikuanga na miti, takataka tukienda asubuhi tunapata takataka imeanguka, tunaokota, tunaokota, tunaokota. This it is the same way wanawake saa hii ni kila mahali ni kama takataka tu. Ukienda unaokota. Kwanza sasa hii wako wengi wanatakanga tu pesa, wengine wanakanga tu wanasema sinipatie kutu hata mwanaume. Alafu unaacha hao, unaenda kwa kiumbe ya Mungu. Haina makosa, haijui anything, wewe unaenda pale. May thunder strike you, you man, wherever you are. Watumishi wa Mungu, nataka tuombe. Mtume, nataka Roho wa Mungu atuelekeze penye huyu mwanaume ako sahi. Kama ni mbaya ni mbaya. Mtume, lead servants of God here. You want to go to that place. Tuonyeshe penye huyu mwanaume ako. Mob justice ikae tayari. Hata huyo si wa kufungwa. Hatutaki sasa hata afungwi. Mob justice kaeni tayari, we are coming. Stupid.